Naomba tumkaribishe mwenyekiti wa bodi ya Association of Tanzania Oil and Gas. Huyu ni Ambassador Abdulsamad ambaye ni balozi wa heshima wa Brazil, aje atuchambulie, maanake yeye ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na haya masuala ya gesi na oil. Kampuni yake inafanya hivyo, na pia ana huo uzoefu, lakini pia alikuwa katika hicho kikao cha hapo Ikulu. Karibu Balozi Abdulsamad.
Salamu alaikum, habari za usiku, habari za mchana huko mlipo wote, ndugu zangu wote wa Tanzania, hamjambo?
Waalaikum salam.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah. Waalaikum salam. Karibu sana.
Asante sana. Samanini kidogo nimechukua muda wa kujiunga, lakini nilikuwa nikifuatilia upande wa pili mada ya kuhusu mafuta na gesi. Nimesikia baadhi ya comments, constructive comments, nyingine bado. Of course, sekta hii kama sote tunavyojua ni sekta changa, hatuna uelewa wa kutosha, lakini we are in transition, kwa maana ya kwamba nchi yetu inakwenda kupiga hatua ili kuweza kunufaika na hizi rasilimali. Sasa nije moja kwa moja kwenye mjadala ambao nafikiri sote tumeshuhudia jana. Tumekabidhiwa data zetu za seismic ambazo hii ni hatua kubwa kwa wale ambao walikuwa hawajawahi kuelewa zaidi. Hatua yenyewe ni kwamba tunatoka sasa kule katika kuwa na vitu ambavyo hatuna uhakika navyo, lakini kingine ni kwamba anapokuja investor Zanzibar, kwamba anataka kuangalia acreage ya Zanzibar iko vipi, sasa hivi atakuwa na full access na Zanzibar itakuwa na mamlaka nayo 100%, na vile vile itaweza kujivunia pato la taifa kutokana na revenue ambazo zitatokana na ile viewing. Viewing kama nilivyokwisha kusema hapo awali, hizi data of course ni zina generate funds, kwa maana ya kwamba kila anayekuja kuangalia data ataweza kuchangia fedha ambazo sio ndogo. Tunaongea kuanzia dola 20,000 na kwenda juu, na yale mapato yanakuja sasa kuongezeka na kusaidia katika area nyingine. Mimi ni mwenyekiti wa bodi na ni mwanzilishi wa Association ya Tanzania Oil and Gas kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Zanzibar vile vile ni mwenyekiti wa Zanzibar Association of Oil and Gas ambao tumeiunda mwezi wa Machi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kutaka yale yaliyofanyika bara mazuri yaweze kufanyika Zanzibar. Sasa mimi nipende kuwatoa oga kwamba tusiwe sana tukiangalia kwenye aspect ya kuwa negative. Hichi ni kitu kizuri lakini it's a process. Nchi yetu bado ni changa, lakini tumeweza kuwa tunasema wale last frontiers, kwa maana ya kwamba ni nchi za mwisho zilizoingia katika hii resi ya mafuta na gesi. Na hii ina maana nini? Hii ina maana kwamba nchi yetu Zanzibar imeweza kuangalia best practices ambazo nchi nyingi zimeweza kufanya, au kuna nchi ambazo zimefanya makosa, lakini sisi tumeweza kuangalia makosa gani wamefanya na kuweza kuepuka yale matatizo. Kwa upande wa rasilimali watu, kwa maana capacity building, yes, tuko katika ile hatua, lakini tumeweza kujifunza kwa wenzetu. Hivi karibuni tulikuweko nani kule, tulikwenda Dubai kuangalia nchi za wenzetu zimepiga hatua. Tumetoka hapo tumekwenda Muscat, Oman, tumeweza kuangalia jinsi gani Oman walipiga hatua, lakini kingine ni kwamba kitu gani wameweza kufanya Oman wakaweza kufanya vibaya Lakini vile vile wakaweza kufanya baadaye kuwa ni kitu kizuri, kwa maana kwamba walijua wamefanya makosa na wamejirekebisha na wameweza kufanya vizuri mpaka wakawa na ile kitu inaitwa Omanization, kwa maana ya kwamba local content yao inafanya kazi, na sisi Watanzania na Wazanzibari tumeweza kwenda hivi karibuni pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, tumetembelea miradi ya mafuta na gesi, tumetembelea LNG plant kujionea kwa macho yetu kitu gani kizuri wamekifanya, changamoto yao ilikuwa nini, lakini vile vile na mambo mengi ambayo tumeweza kujivunia kusoma kutoka kwa ndugu zetu. Kwa hiyo nipende tu kuwatoa woga kwamba hii bado ni sekta changa, lakini tunajifunza kwa kupitia hizi best practices. Vile vile tumeweza kwenda Nigeria few months ago, tumeweza kuona Nigeria wamepiga hatua vipi, changamoto gani ilikuwa nayo, na tumeenda Equatorial Guinea. Yani tumekuwa na nchi tofauti kwa wakati tofauti ili kuweza kusoma hizi changamoto na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa upande wa Zanzibar, kwenye ishu ya blocks hizi za mafuta na gesi, mmesikia kuna block namba 8, 9, 10, 11 na 12, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amezifanyia kazi kwamba tuwe na competitive advantage, kwa maana ya kwamba zile blocks anakuja sasa hivi kuja kuziweka katika tenda globally, ambao ukiangalia ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla kwamba dunia sasa hivi inapita katika changamoto ya rasilimali za energy, kwa maana ya kwamba nishati ni kitu kikubwa duniani sasa hivi kuliko kitu chochote. Mmeona baada ya hivi vita vya Russia na Ukraine vimechangia kwamba Russia amefunga mitambo yake ya gesi, imepelekea changamoto nchi za Ulaya kuingia katika hizi changamoto za energy, na hii imepelekea dunia nzima kuwa na instability katika energy, lakini vile vile kumekuwa na ile price hike ya gesi pamoja na mafuta duniani. Kwa hiyo hii imechochea sasa nchi yetu ya Tanzania pamoja na Zanzibar kuwa at the center of the attention in the world, kwamba hawa walikuwa kimya, hawa wamekaa wamejifunza, hawa wana big potential. Kwa upande wa Zanzibar tuna zaidi ya 3.8 trillion cubic feet za ujazo wa gesi kwa Zanzibar. Bado utafiti unaendelea, bado seismic zinakuwa interpreted, na vile vile wawekezaji kwa maana kwamba RAK Gas bado wanaendelea na zile zoezi. Lakini kwa upande wa bara kuna more than 57 trillion cubic feet ambazo nusu zake hizo zitakuja kupelekwa kwa mradi wa LNG, na nyingine zitapump gas ambayo itakuja Zanzibar ikihitajika pamoja na industries. Kwa hiyo duniani sasa hivi, ndugu zangu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, kwamba kuna haja ya sisi ndugu zetu walioko Zanzibar na nje waliosoma au wanaotaka kusomea mafuta na gesi au katika area hii, this is the right time now. Tusikae tukababaishana, tusikae tukapigana vita, tusikae tukaendekeza wale ambao hawaelewi sekta lakini wanajifanya kama wanataka kuijua sekta. Bado tuna the journey is long. Kwa mtazamo wa kwangu kwamba tumeweza kupiga hatua, at least tumeweka sheria. Zanzibar ilikuwa haina Petroleum Act. Mwaka 2016 Baraza la Wawakilishi imetunga sheria kwa maana kwamba Petroleum Act hii imepelekea makampuni mengi sasa hivi kuangalia interest na Zanzibar, kwa sababu huko mwanzo hatukuweza kuwa na makampuni mengi simply because hatukuwa na hiyo tunasema sheria.
Yaani ni sawa sana kusema kwamba huwezi kuitisha nani football match baina ya Brazil na Zanzibar without linesmen, without referee and without rules. Kwa hiyo Zanzibar sasa ina set of rules. Zanzibar ina nani, bado kuna vitu of course, siwezi kusema kwamba it's perfect. Kuna maeneo ambayo petroleum regulation bado hazijatengenezwa ambazo ninaamini hivi karibuni zimepitiwa mchakato, na mimi mwenyewe nimeshiriki katika hilo zoezi la ZPRA na ZPDC. Haya ni mashirika yetu na ya mafuta na gesi Zanzibar na mengine ambayo yanashughulikia mambo ya sheria. Kwa hiyo the journey is long, lakini ningependa tu niwatoe wasiwasi kwa sababu ukiangalia Zanzibar as it is now na nchi nyingine, basi sisi tumepiga hatua kubwa, kwa maana kwamba hatuja rush to make decision, hatuja rush kutoa vitalu vyetu kwa makampuni bila kufuata taratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo hii process inaendelea, na hivi karibuni nafikiri Mheshimiwa Rais jana amelizungumza tukiwa pale Ikulu kwamba anakamilisha process ili kuweza kufanya hiyo international bidding round. Hapo ndipo tutapoona umuhimu wa Zanzibar na umuhimu wa hii sekta. Kwa hiyo mimi tu kabla kumalizia, nipende kuambia ndugu zangu wa Zanzibari kwamba nafasi tulionayo, kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ina amani, nchi yetu inasifika duniani, nchi yetu ina utawala bora despite of all the challenges, lakini investors sasa hivi confidence imekuwa kubwa, na duniani investors anatizama nini kwa upande wa Zanzibar au nchi nyingine? Anatizama vitu viwili. Cha kwanza anatizama peace and stability, Zanzibar inayo. Ya pili anatizama fiscal, tunasema fair fiscal regulatory regime. Anaangalia anakuta kwamba kuna utawala bora, kuna sheria na nchi inafuata kanuni na sheria. This is the right place to invest. Hayo yaliyobakia mengine is a bonus. Kwa hiyo kwa haya mawili tujivunie, nchi yetu ina amani, nchi yetu inasifika kwa kuwa na viongozi hasa katika upande wa siasa. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu tumetulia na yes, the process is long, lakini tunaelekea in the right direction. Nafikiri kwa sasa nimalizie hapo. Kama kuna suala lolote, niko tayari kuchangia mada hii muhimu, na asanteni sana kwa kunialika. Bismillah.
Asante Mheshimiwa Balozi. Naona hapa maswali yatakuwepo mengi mengi, kwa hiyo naomba uwepo na sisi hapa kwa sababu naona watu watakuwa na maswali mengi. PBA, uliza swali lako, karibu.
Haya, salamu alaikum kwanza, na pili, asante sana kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Balozi hapo swali. Mmemsikiliza kwa umakini Mheshimiwa, akatuchambulia vitu vingi sana vizuri vizuri, ila sijui sijamuelewa vizuri au mimi mwenyewe tu sijafahamu. Maana katika kutuchambulia kote bado mpaka sasa hivi sijajua mwelekeo kwamba haya mafuta ni ya Muungano, ni ya Zanzibar. Na kwa mfano ikiwa ni ya Wazanzibari, tutachimba mafuta yetu, tujalie Mwenyezi Mungu atujalie tuchimbe. Tumeanza kuchimba process, kila kitu fresh. Vipi kuhusu hawa watu wanaoitwa TRA? Maana TRA huku Zanzibar wanachukua kodi kubwa sana. Tulikuwa tunachimba mafuta na Wazanzibari, lakini pesa yetu achukuliwa na TRA enda kule kule. Hilo ndio lilikuwa swali langu. Asante sana, narejesha maiki kwako moderator.
Asante PBA. Kuna mwingine mwenye maswali? Tumpe balozi at least maswali mawili matatu, ili akijibu ayajibu yote kwa pamoja, tusiwe tunaenda moja moja.
Naomba nipate fursa.
Mtume, una swali unataka kuchangia?
Mimi nataka kuchangia lakini kwa hoja ya swali, kama kutakuwa na fursa hiyo ya kuchangia ni ngumu kwa sasa, basi naweza ni nashukuru sana ndugu zangu na wenzangu, lakini pia wazee wangu katika hili grupu.
Karibu.
Kimsingi nimemsikiliza hapa Mheshimiwa Balozi Kazungumza mambo mengi sana kwa kina na katika misingi ile ya kiungwana kiserikali, lakini mimi nimekuja tu au nakuja tu kutafsiri jambo moja ambalo limenipa uwepesi wa kutaka kuuliza, lakini kwa bahati mbaya sana ndugu yangu katangulia kuuliza hapo. Yako mengi ya kujiuliza kuhusiana na swala la mafuta. Mafuta ni rasilimali ambayo imegundulika toka Zanzibar. Swali kitaka niulize ambalo wewe ameshauliza tayari, itabaki kuwa wapi? Naongezea nyama ili swali, mafuta yatakuwa ni ya wapi, ya Zanzibari au yani ya Jamhuri ya Muungano? Lakini ukiachia hilo swali, msingi wa mafanikio ya Wazanzibari hasa kufahamika duniani sio kwa sababu ya mafuta peke yake au matangazo hayo karibuni. Zanzibar ni nchi ambayo inafahamika tangu zamani sana. Zanzibar ni nchi ambayo ina historia kubwa sana, tena unaweza kusema ni nchi kubwa zaidi ya Tanganyika, lakini kubwa linalopelekea mambo mengi Tanganyika, Zanzibar yawe machache na yenye athari ni kutokana tu na mfumo fulani wa siasa kama za woga, kama vile alivyotoka kutangulia kuchangia mtu mmoja huko nyuma. Kuna tatizo moja la watu kuwa waoga katika misingi ya uongozi wao, na nasema kama tutapata watu ambao watasimama imara kwa mara hii juu ya mfumo wa Zanzibari kutokana na mafuta na mafuta yakachimbwa yakaleta maslahi ya Wazanzibari, nafikiri Zanzibar itakuwa ni hatua ya kwanza kabisa kupiga hatua kuelekea mafanikio ya mtu mmoja mmoja kwa Wazanzibari. Kinyume chake tutaendelea kuwa katika mazingira magumu sana. Nazungumza nikiwa nje ya Zanzibar, ni Mtanzania, lakini nazungumza nikitokea Lindi Liwale na nazungumza kutakuwa na mazingira magumu sana, na bado Wazanzibari wataishi, mafuta itakuwa ni kama laana na sio faida kwa Wazanzibari kama tutaendelea kuwa na watu ambao hawako sawasawa. Linawezekana jambo la mafuta ni neema Mwenyezi Mungu kawashushia Wazanzibari ili wapate unafuu wa maisha, lakini pia kuongoza taifa lao kwa mujibu wa staarabu ambayo wenyewe wameizoea. Lakini kama wakutumia ujasiri huu wa kusema sisi sasa ni Wazanzibari na hii mali ni ya Kizanzibari, tuitumie kama Wazanzibari kwa maslahi ya Wazanzibari. Kama hapa kupatikana mtu aina hii, neno hili mafuta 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 itakuwa ni jambo la kisiasa, na wakubwa watatumia hili kama chambo cha kuwatoa Wazanzibari kwenye ajenda ya wao kuendelea kubaki mamlakani. Jambo la msingi sana kipindi hiki ambacho watu wamepeana handshake na mazingira ambayo yanaonekana kidogo kuna mahusiano mazuri ya kisiasa, kuna upendo wa kijamii tofauti na kile kipindi ambacho tumepita. Kipindi hiki ilikuwa ni kipindi maalum sana kwa Wazanzibari kuendeleza itikadi zao, lakini kufikia hatua kuwa na sera imara, ikibidi ya kikatiba au ya kuaminiana, sio tusemeje, ili kutengeneza uimara wa makubaliano ambayo yatakuwa endelevu. Vinginevyo mafuta ya Zanzibar itakuwa balaa, kwa sababu mafuta ukitaja unataja uchumi, chumi za mataifa beberu duniani. Lugha ilikuwa inatumika na viongozi waliopita. Mafuta ni mtaji mkubwa wa mataifa makubwa duniani. Zanzibar leo ina mafuta na gesi. Kweli gesi hii ni neema, Mwenyezi Mungu katoa neema kwa Wazanzibari, lakini shaka yangu wababe wa dunia watatumia watu wenye lugha nyepesi, wenye nembo ya Kizanzibari kutumikisha maslaha hayo kuelekeza faida za mataifa yao kwa maslahi yao, na Wazanzibari wataendelea kubaki hohehahe kama walivyo leo, kwa mfano wa karafuu. Niishie hapo ili niendelee kuacha nafasi hii na mike niwaachie wenzangu katika nafasi ya kuuliza maswali mengine ili kupata ufafanuzi mzuri toka kwa balozi, toka kwa balozi wetu ambaye ametutolea ufafanuzi ambao una mahusiano chanya na utaratibu mzima, ingawaje hatuna hakika zaidi lugha hii nyepesi inaweza kuwa ina mahusiano vile mazuri kwa jamii. Niishie hapo, asante sana wa adha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vizuri. La tatu nafikiri nitakuwa nalo mimi, na swali langu nilikuwa nataka nikuulize ni kuhusu ile hiyo TRA, lakini kwa upande ambao mimi nataka niulize ni kwamba tumeona kuna wawekezaji wengi wamekataa kuja Zanzibar na wameilabel Zanzibar kama sehemu nchi au sijui kama ni eneo ambalo wana double tax, maana yake wana tax ya TRA na wana tax ya wao wenyewe ya local ambayo ni ZRB. Sasa hili mtawashawishi vipi hawa mnaosema wawekezaji wa mafuta ambao na wao wakija wanaangalia hayo hayo kwamba je, tayari na wao kwamba mtawapa nafuu ya Ya kodi, ndio maana wao wanataka kuja na wameanza kuisifia Zanzibar kwa sababu hiyo ya kusamehewa kodi, au wao wenyewe wamekubaliana na hiyo double tax? Asante.
Asante sana. Naona maswali ni mazuri na yanaleta positive impact vile vile. Nianzie kwa suala la kwanza. Muulizaji au mtoa mada alizungumza kuhusu, je, mafuta ya Zanzibar ni ya Zanzibar wenyewe au ya Muungano? Na je, suala la TRA linahusika vipi na ishu hii ya mafuta kwa Zanzibar? Okay, kwa upande nafikiri mtakumbuka, tumshukuru kwanza marais wastaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete na Dr. Shein kwa kukaa pamoja miaka iliyopita mpaka 2016 17, kwa kupitisha yale maazimio ambayo yamepelekea Zanzibar kujitoa katika ishu ya mafuta, yaani kwa maana kwamba Zanzibar kuwa ni autonomous katika masuala ya mafuta na gesi. Suala la mafuta ya kuwa Muungano au ya Zanzibar, nipende tu kuwahakikishia waliopo wote humu ndani ni kwamba suala la mafuta ya Zanzibar, kwa maana kwamba in energy, oil and gas, ni masuala ya Zanzibar. Bara haina tena mamlaka ya kuingilia wedha utafiti wa Zanzibar au kuingilia jambo lolote ambalo linahusiana na rasilimali zake, na ndio maana jana tumepata data zetu kutoka kwa PURA ambaye ni mdhibiti wa mkondo wa juu kwa maana upstream. Zile data zote ambazo zilikuwa processed katika vitalu hivyo nilivyozungumza hapo awali, kuanzia vitalu vyote vya Zanzibar, vitalu namba 8, 9, 10 and 11 and 12. Sasa suala linakuja hivi, je, mtu atakayechimba kwenye borders baina ya Zanzibar na mainland, hapa tunafanyaje? Nafikiri suala kubwa lilenge hapo. Kuna kitu kinaitwa boundaries, kwa maana kwamba mipaka baina ya Zanzibar na mipaka.
Moderator, niombe radhi, naomba ni intervene taarifa za balozi samani, labda tuweke sawa kwamba amezungumza clearly kwamba suala mafuta ni la Zanzibar.
Naam.
Masuala mawili anafikiri angetupa maelezo ya ziada kwamba Makamba alishirikije suala la Zanzibar ambalo direct umelizungumza as if ni la Zanzibar na bara haihusiki. Makamba, waziri wa nishati alishiriki kama alishirikije kwenye zoezi hilo? Hilo moja. La pili ni hili suala ambalo tumelizungumza wengine kwamba kwa nini hadi leo toka 2016 nadhani mpaka leo kwa nini halijatolewa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ni sehemu ya jambo la Muungano? Naomba utuweke sawa hapo ndugu balozi. Asante sana, nashukuru.
Asante. Nafikiri ulikuwa unakuja katika maeneo ambayo ni tayari nilikuwa naanza kuwatolea ufafanuzi. Tuwe kidogo na subira ili niweze kupata muweze kupata elimu nzuri. Mimi nazungumza katika capacity yangu kama ni private and informal capacity, sizungumzii kama ni mamlaka au sizungumzii kama ni technical kwa kupitia serikali au taasisi zake. Mimi naifafanua kama ni mdau katika sekta ya mafuta na gesi on my private and informal capacity. Sasa naomba hiyo niweke wazi. Katika suala la nitakuja hii katika hili issue ya Makamba, Mheshimiwa Waziri, kuja na vile vile issue ya katiba. Kwenye suala la mafuta na gesi nimezungumza wazi kwamba again Zanzibar ina sheria yake, kwa maana kwamba ina petroleum bill iliyofanyiwa mwaka 2016 ambayo ina define sheria za yule anayekuja kuwekeza au kuchimba mafuta katika huo mkataba ambao anapewa tunaoita PSA, Production Sharing Agreement. Hiyo PSA au mkataba una define kitu gani wajibu wa investor, na kwa upande wa serikali ina define nini serikali itafanya au itatoa kuhakikisha kwamba yule mwekezaji na serikali wana wote wawili wanapata in a win-win terms. Kwa hiyo suala la mafuta na gesi kwa upande wa Zanzibar ni rasilimali ya Wazanzibari wenyewe. Hilo naomba tuwekane wazi, sio tena suala la muungano. Suala lako ambalo umelitia ndugu mtoa mada hapa sasa hivi umelitia suala la Makamba. Mimi naomba nije nizungumzie pointi ya pili kabla kuileta hili swala ambalo linaoana. Kwa hiyo kwenye ishu ya TRA revenue kuna kitu kinaitwa Petroleum Regime Fiscal ambazo zina define au zinaorozesha mamlaka ya TRA kucollect taxes zake katika upande wa Zanzibar. Bado kuna maeneo ambayo serikali inapitia kuhakikisha kwamba hiyo issue ya double taxation inaondoka, na nafikiri mmekuwa mkiona vikao hivi karibuni vilifanyika hata Zanzibar, mimi nilivishuhudia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi wamekuwa wakizungumza kwa karibu kuensure kwamba hii issue ya double taxation inaondoka. Kwa hiyo kuna maeneo katika mafuta na gesi, mafuta na gesi itakuwa sio tena ishu ya muungano katika revenue collection, itakuwa ni ishu ya Zanzibar, lakini bado serikali kupitia taasisi zake na kupitia wataalamu wake, bado is a process ambayo bado inapitiwa, inaboreshwa, wataalamu wanajifunza, wataalamu wetu wanakwenda nje kujifunza nini wenzetu wamefanya. Wamekwenda, nimeona Papua New Guinea, wamekwenda Indonesia, wamekwenda India kwenda kujifunza nini wenzetu wameweza kufanya ili kuepuka hizi double taxation, ili kuepuka hizi fiscal dynamics ambazo nimezizungumza. Kwa hiyo issue ya TRA kwenye ya mafuta, hili ni suala ambalo naamini halitokuwa tena katika issue ya double taxation, na halipo kwa sababu double taxation ni between bara na Zanzibar katika bidhaa, katika uletaji wa kitu, lakini katika resources za Zanzibar inajitegemea wenyewe as a country, ambayo nafikiri serikali huku tunakokwenda very soon itaitolea ufafanuzi suala hilo. Kwa hiyo mimi ningependa niliachie suala hili kwa serikali kwa sababu ndio walikuwa na mamlaka nalo. Kwa upande wa mtoa mada namba 2 alizungumza, je, haya mafuta yatakuwa yana base kama hilo suala la kwanza ambalo nimeshalifafanua, lakini alikuja akasema kwamba watu wanauoga. Lakini la pili akazungumza kuhusu ishu ya kwamba isije ikatokezea hapa kwamba uoga wetu ukapelekea kwamba watu wetu wakawa hawaelewi, wakapiganishwa au wakatenganishwa. Nipende tu kusema kwamba ule uoga uliokuwa huwepo huko miaka ya nyuma haupo tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa watoto wetu, young generation, wanasoma, wanaelewa, na tuna watoto wengi hasa kwa upande wa Zanzibar wamekwenda kusoma nje katika masomo mbalimbali, kuanzia geology, kuanzia geotechnical issues, kuanzia commercial, kuanzia fiscal and regulatory regime za hii oil and gas. Kwa hiyo ni process ambayo sasa hivi nipenda kusema hata juzi mimi nimehost the largest East Africa Energy Congress Julius Nyerere pale Dar es Salaam. Kulikuwa na mawaziri zaidi ya sita including Nigeria, Angola, Malawi na nchi nyingine, lakini kulikuwa na watu zaidi ya 1,000 na asilimia kubwa walikuwa kutoka nje ambao wamevutiwa. Na kitu kilichonifurahisha katika kongamano hili, kulikuwa na Wazanzibari 100% ambao wamesoma, wana ujuzi na ndio wanaoendesha mashirika haya ya ZPRA na ZPDC. Sikuona mzungu wala sikuona expert yoyote. Kwa hiyo ule uoga hatuna hapa tu, nipenda kusema kwamba hatuna uoga huo, lakini kama atatokea mtu ambaye hana uelewa anataka kuja kuleta sintofahamu ndani ya nchi, basi naamini kwamba mtu huyo tutamwelewesha, tutakaa naye kwa pamoja ili aweze kuelewa what is oil and gas, what is energy sector is all about, sheria zake, kanuni na taratibu zake. Lakini nipenda kusema kwamba Zanzibar imepiga hatua, ina kanuni, sheria na kuna vitu vingine kama nilivyosema bado vinaboreshwa, lakini kwa hili suala la uoga sifikiri kama kuna uoga, na watoto wetu wengi wako nje wanakamilisha masomo yao na wengi wanarudi katika kuhakikisha kwamba wanakuwa part of ile growth na part of the success plan ya nchi yao. Lakini umezungumza kuna kitu inaitwa laana, yaani kwamba resource curse. Mimi kama ni mwenyekiti wa bodi zote ya Tanzania bara na Zanzibar, nimekuwa nikisema kwamba Tanzania pamoja na Zanzibar ni nchi pekee katika bara la Afrika ambazo tumekuwa mfano kwa nchi zote including developed countries. Wenzetu wanagombana, wenzetu wanavutana, wenzetu wanahasimiana, sisi hatuna ishu hii. Kama nilivyokwisha kuzungumza hapo nyuma, tuna miradi mikubwa ambayo inatumia rasilimali yetu za nishati mbadala, kuna gesi asilia, lakini zote hizi zinahusisha Watanzania na zinahusisha wawekezaji, lakini hatukuwahi kusikia sintofahamu ya wawekezaji kwamba wameondoka, hawataki au wanahasimiana au wananchi kuchukua tunasema matters on their hands, kupigana kwa sababu ya rasilimali zao. Mi nipende kushukuru kwanza, nimezungumza kuhusu peace and stability ipo nchini Tanzania, lakini cha pili tuna fair fiscal regulatory regime ambazo zile zinampa comfort investor aweze kuinvest, lakini aweze kuwa interested kuja Zanzibar. Lakini cha tatu tuna viongozi wazuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia ambaye ana malengo mapana kwa kuhakikisha rasilimali za Tanzania zinabakia kwa mikono ya Watanzania, na vile vile Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amekuwa akisimamia rasilimali za Zanzibar, kumwezesha Mzanzibari na kutupa namna ya kuhakikisha kwamba rasilimali watu inakuwa zaidi, na tumeona kwa mifano mingi hivi karibuni including makampuni yetu kupewa zabuni na wanakuwa na wanafaidi. Kwa hiyo kwa upande wa resource curse hii, ndugu mtoa mada, kwamba haipo, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Zanzibar ni nchi ambayo inapenda amani despite of all the differences tulionazo, lakini ni nchi yenye amani, watu wake wanapenda amani, wanapenda kuona mazuri ndani ya nchi yao, na vile vile hakuna ishu ya ubabe. Nimeona hapa kuna neno limezungumzwa la ubabe. Hakuna ubabe hapa, kuna economic diplomacy one, two, kuna ishu ya kudeal in a diplomatic way katika mikataba yetu, na ndo maana makampuni mengi yanakuja.
Zanzibar kwa sababu yameona kuna utawala bora, kuna nani, very effective and efficient way of dealing with investors. Na ndio maana kila siku unaona madege yanakuja, unakuta Mheshimiwa Rais anapokea wawekezaji ZIPA, miradi yote ZIPA, wawekezaji wapo. Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu kila siku anapokea watu. Angalieni katika mitandao, angalieni katika result, key milestone. Sio tu wanakuja, lakini wanapata miradi na kuingia ubia na Wazanzibari na makampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo milango imefunguliwa, lakini hatuna ubabe wala nchi haipo katika dhana hiyo ya kuwa na ubabe. Kwa hiyo hiyo ndo point number 2 ya mtoa mada. Lakini ya tatu, mtoa mada alitaka kujua kwamba wawekezaji wengi wamekata tamaa na wameondoka kutokana na hii issue ya double taxation. Ndiyo kweli, huko nyuma kulikuwa na hii issue za double taxation, na kutokana na regime iliyopita kidogo, kama mnavyojua, huko tulikotoka, sitaki nielezee katika kisiasa, lakini ninaiweka kwamba kulikuwa na changamoto na changamoto zake zimepelekea marais wawili hawa walioko sasa hivi chini ya Mheshimiwa Rais Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha kwamba hizi changamoto za union matters, issue za muungano zinatatuliwa. Na jana tumemsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amesema bado kuna vitu ambavyo vinahitaji haraka vipelekwe spidi ili kuhakikisha kwamba vinafanywa kazi. Na Mheshimiwa Makamba na yeye vile vile alikuwa waziri wa muungano na ameelezea azma yake huko alipokuwa huko nyuma kwamba kutaka kuhakikisha kwamba hizi changamoto za muungano zinatatuliwa. Na aliyeko sasa hivi vile vile waziri hali kadhalika, kila siku ni kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinatatuliwa. Lakini vile vile mtoa mada aliulizia kuhusu Makamba, mbona Makamba kaja? Of course, uwepo wa Mheshimiwa Waziri Makamba jana kuja Zanzibar ni kwanza kukamilisha ile ahadi ya Jamhuri ya Muungano kwamba hizi data zinakuja kukabidhiwa Zanzibar ili Zanzibar ijitegemee kuuza data kwa ajili ya investors wanaokuja, lakini pili, Zanzibar iwe na mamlaka juu ya kile kilicho nacho, sio kila wakati anakwenda bara kwenda na kurudi. Lakini kulikuwa na changamoto, hata mimi niliona kwamba bado kuna unajua hizi data ndugu zangu zinakuwa zinahifadhiwa katika data room, data center ambayo kunakuwa na air condition ndani, kunakuwa na modern technology, kunakuwa na infrastructure nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeona kulikuwa na changamoto na nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aliizungumzia kwamba hii issue ya miundombinu haraka ifanyiwe kazi imalizwe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ndo changamoto ya hizi data, lakini tayari ziko mikononi mwetu Zanzibar na zinafanyiwa kazi, lakini kwamba tuseme kwamba kuna issue kwamba ya mikataba au mibovu au vipi, hapana, hatuna issue hiyo kwa hivi sasa. Nafikiri mimi naomba nimalizie hapo kwa sasa.
Asante sana balozi. Nani aliko Haji, karibu.
Naam, samahani, nilikuwa natumia headphone. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu bwana.
Na mimi nashukuru sana sana na nashukuru sana Sheikh Mohamed kwa kutujumuisha hapa tena kwa wakati mwingine. Ni sio mwezi wa fadhila, gumzo la Ghassani linatufurahisha sana kulisikia. Ni kipindi kinachokuja si mara kwa mara, lakini kikija tunafurahi. Sasa mimi ni kidogo nina matani matani kidogo, na huwa sipendi sana huu mfumo wa masuala na majibu kwa sababu niliangalia movie moja ya Zootopia. Kawaida ya ujibuji wa maswali ni kulirudia lile swala ukalirudisha kwa mwenyewe tu. Huwa mara nyingi hasa huwa halitoi hasa suluhisha matatizo mengi, ni kujibu tu swala, mambo yakaendelea. Namshukuru sana hapo msemaji Sheikh Abdul, kwa kweli umejitahidi.
kutufafanulia baadhi ya mambo ambayo pengine yalikuwa yana utata, na niseme tu kwamba nimefurahi kusikia kuwa ulikuwa ni schoolmate wa watoto wangu skuli Haile Selassie. Nimefurahi kusikia hivyo, kwa hivyo nakupongeza kwa juhudi zako za kufikia ulipofikia. Sasa nilitaka kusema kwamba hili suala la mafuta, mimi nilipoliona juzi kwenye zile harakati za ukabidhianaji wa hizi nyaraka, nilipata matumaini ya kufurahisha kidogo kuona kwamba lilikuwa ni suala likizungumzwa kwa miaka mingi sana tangu awali kwamba Wazanzibari tukiaminishwa hakuna mafuta na gesi Zanzibar, mpaka tumeamini kumekuja document za uhakika sasa kwamba mafuta yapo. Sasa kinachojionyesha sasa hivi ni hofu, na hii hofu ni ya lazima, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo pengine Wazanzibari wamekuwa wakijiuliza maswala. Katika maswala mengi yaliyoulizwa hapa ni mustakabali wa hii resource kuwa ni ya Zanzibar, lakini kwa nini Makamba, kwa nini TRA? Umejibu kwa mujibu ulivyoweza. Na unaweza ukasema kwamba pengine resource ya Zanzibar kama ni ya Zanzibar, kwa nini idaiwe resource, idaiwe TRA? Na hii ni mali ya Wazanzibari, si ya Muungano. Na kama hii TRA ni ya Muungano, kwa nini tena TRA ije kwenye mali ya Zanzibar ambayo si ya Muungano? Sasa haya ni mambo ya kiuchumi na watu wa uchumi watafafanua wanavyoona wao inahitajika. Lakini hofu kubwa hapa iliyopo ni hizi corruptions za namna gani, kama ikibidi kuyachimba haya mafuta yatakuwa ni neema kwa Wazanzibari, kwa sababu imeonyesha kwamba resource nyingi za Wazanzibari mara nyingi zimekuwa haziwanufaishi Wazanzibari. Wakulima wa karafuu na hii si resources ya Kizanzibar ya kimuungano, walalamika kwa miaka mingi kuhusiana na bei, namna gani biashara ilivyokuwa monopolized na utoaji wa bei ulivyokuwa ukiwadhalilisha wakulima. Kumekuja masuala haya juzi juzi tu ya visiwa hivi, tukaambiwa kama kuna visiwa vimekodishwa kwa dola 5,000 kwa mwaka na hali kadhalika, kuna mengi. Sasa hili la mafuta ni kubwa sana, naweza kusema kama kuna kiki ya maiti anayefariki, ule mguu wa mwisho anaopiga ule ni haya mafuta kwa Zanzibar, kwamba tutakapokosea kuyafanyia haki na kuya manage haya, na si tu kwa kuyachimba, lakini pia kuhakikisha kwamba yanabakia kuwa ni mali ya Wazanzibari inayowanufaisha Wazanzibari, si kwa pato tu, lakini hata kwa kuwapatia ajira, kuhakikisha kwamba maengineers watakaofanya kazi hapo ni vijana wa Kizanzibari wenye uzalendo. Na hapa sisemi uzalendo kwa maana ya kwamba ya watoto wa wakubwa wakateuliwa teuliwa tena watoto wa nani kwa nani, sisi wanyonge tukawa hatumo. Wapo vijana wengi sana waliokuwa wamesoma na umegusia hapo, uliowakuta katika haya maeneo mengine, wataalamu kabisa wa Kizanzibari wenye uzalendo wa kutukuka, pengine wa kuweza kulisukuma mbele ili gurudumu. Sasa ni vyema kwamba hizi resources za namna kama hii zitakapokabidhiwa kwa watu ambao wana nia safi ya kuweza kuipeleka Zanzibar katika mafanikio ya kila Mzanzibari, kwa sababu hii ni resources yao, kutakuwa na mafanikio. Watu wamekuja na hofu hapa ya kwamba mafuta huleta kasi kwa sababu ya ni janga, kiama, nakama kama zilivyotaja baadhi ya nchi, lakini zipo nchi za visiwa kama hizo Brunei na nchi nyingine kadhaa wa kadhaa ambazo wanachimba mafuta yao na wanaishi kwa hali ya furaha kabisa, na nchi nyingi kadhaa wa kadhaa ambazo zinakwenda katika. Kwa hivyo Zanzibar nadhani nayo ina kila hali ya kuwa na faida katika hili kwa hii mali ambayo kwamba sasa hivi tunakwenda nayo kuwa ni hatua mwisho. Visiwa ndio hivyo vinakwenda na mafuta ndio yameanza kupitiwa mguu sasa. Tutakapokosea kwenye mazingira hayo, mimi sioni tena kitakachokuja kuiinua Zanzibar. Lakini haya mambo si tu kuwepo, yanahitaji usimamizi wa hali ya juu, na usimamizi hapa ni kwamba kuwa na uongozi safi utakaowasimamia Wazanzibari ambao wao ndio wenye hofu ya kile ambacho kwamba wana wasiwasi nacho. Lakini mimi pia nilikuwa najiuliza, ndugu yangu Abdusalam, tunachimba mafuta lakini Zanzibar sisi hatuna hata reliable source ya umeme ya kuweza pengine hata hivyo visima vya mafuta kuweza kuvishughulikia, na kwamba nikawa najiuliza Zanzibar inategemea mafuta, umeme kutoka upande wa pili wa Muungano. Leo tunakuja kwenye miradi mikubwa mikubwa kama hii ya viwanda, kwa nini hatufikirii masuala haya ya Zanzibar kuwa na umeme wake ambao utaweza kuendesha mambo kama haya? Lakini si tu hilo, kwamba kushaini kwa Zanzibar kuendelea kimaendeleo hakutoacha kuwafanya watu wengi sana kuwa na hamu ya kuja kuhamia Zanzibar, kuvamia Zanzibar, kuishi Zanzibar, na tukataka tusitake, Licha ya unafiki wa tulionao wakati mwingine, lakini Wazanzibari ni watu wapole, wakarimu, wenye kupenda watu. Kwa hivyo watu wengi watavutika kuja Zanzibar. Sasa kwa vile hatuna control inayofahamika wazi wazi ya kucontrol immigration ya Zanzibar particularly, kwamba tutakuwa tunategemea pengine uingiaji wa watu kwa kupitia mlango wa Muungano. Hii Zanzibar na resources za namna kama hii itawezaje kujilinda na pengine influx ya watu wengi watakaojializana pengine kufikia kuwa na homeless shelter sasa, au pengine hali ya kupeleka hawa wanaosema hadi kutakuwa na maadui pengine kuja kuingia Zanzibar. Mimi nadhani kuna mambo fundamental kabisa ya kufikiriwa ambayo yataweza kufikisha haya malengo ya kiuchumi ambayo yamekuwa yakizungumza kila siku, na ndio maana mimi sikuja na mfumo wa kuuliza maswali, kwa sababu mimi haya maswala huwa hayanifurahishi. Kama nilivyosema kwamba utanijibu tu suala, lakini ningependa zaidi kuwe na mawazo ambayo yatakuwa ni mbadala katika kuleta mustakabali mwema wa kusukuma mbele gurudumu la maisha yetu na Wazanzibari. Na katika hili hata kile kipindi cha Mheshimiwa Rais cha maswala na majibu, mimi ningependa zaidi kuwe na wananchi wanakuja pale kumwelezea rais tunataka nini, rais achukue note halafu aweze kuangalia yale maeneo ayafanyie kazi, kuliko hizi question and answer ambazo pengine zinakabidhiwa kwa watu ambao ni watendaji waliokuwa wamejaa corruption, hawana uwezo wa kufanya kazi, watu ambao pengine wamejikita tu kujinufaisha wao kimaslahi na familia zao, ni kujibu swala na kuondoka. Lakini utakapokuwa na suggestion ambayo itachukuliwa na kufanyiwa kazi chini ya noti ya rais, kutakuwa pengine na mambo ambayo kama yanabadilika. Ndio hii maana juzi rafiki yangu mmoja akaniuliza, hivi mzee, haya mambo unayosikia hapa Zanzibar anavyokwenda, unadhani wewe rais hatupigi changa la macho kwa maraba pengine pesa zinaliwa? Nikamwambia "Ah, Rais mwenye haonyeshi kuwa na njaa, si kama mimi na wewe tuliokulia mashere na muhogo wa kupwaza. Huyu ni rais aliyekuwa kakulia kwenye urais, kwenye mawizara. Kwa hivyo hata kasi ya uibaji pengine ndio maana niko mkali mkali kidogo, tofauti na pengine nyakati nyingine zilizopita. Lakini malizie kwa kusema kwamba kitu gani hapa nikisema yeah, jaribuni sana kushajiisha vijana wa Kizanzibari watakapomiliki hizi employment, utajiri na maendeleo yatabaki nyumbani na kutakuwa na upunguaji wa hali ya juu. Utalii tumeuona ulivyotuathiri, kwamba pengine tulikuwa na hii dhana kama vijana wa Kizanzibari hawataki kufanya kazi kwenye mahoteli kwa sababu ya kuogopa wazungu na masuala mengine ya kidini, lakini hili la mafuta naamini wataliweza, na wakiwa hawakuliweza basi watapata japo kidogo wajipake angalau chepu, wajipake viroboto. Na hili mimi nakumbuka wakati mimi nasoma Fidel Castro, nilipokuwa nikisikia historia ya mafuta hapa, nilikuwa nikifarijika sana, kwa sababu kwa kipindi chote ambacho tulisoma pale, mimi nilikuwa na kibatari changu, ilikuwa ikifika jioni na ida natia kwenye chupa napeleka kwetu, kwa hali ya umaskini, kwa sababu hatukuwa na umeme. Sasa mimi nasema resources hizi, project hizi kubwa ambazo kama zimekuwa zikizungumzwa Zanzibar haziwezi kufanikiwa ipasavyo bila ya kufikiria mambo ya msingi. Miongoni mwao ni kuwawezesha vijana wetu kuwa na elimu za kutosha za kusimamia mambo haya, wakishirikiana na wataalamu wa Kizanzibari waliotapakaa dunia nzima, walio waja hapa watu coaching wafanye kazi, waone uchumi, waone leadership, wasimamiwe na kiongozi ambaye atakuwa imara kabisa. Na tukifanya hivyo, Zanzibar itakuwa ni shining star. Zanzibar kidogo kidogo sana itafanikiwa katika kiwango cha ajabu. Ustaarabu wetu, uvumilivu wetu, kama ulivyouelezea hapo, sisi ni watu wenye kupendana sana, tunajuana kama familia moja, utaweza kutufikisha mbali sana. Tuna resource hiyo ya msingi sana, ni ya kuidumisha na ni ya kuoneana huruma na tukiwa na mapenzi ya dhati kwa visiwa vyetu. Nashukuru sana Sheikh Mohamed, wote waheshimiwa hapa juu. Naomba na mimi naendelea kusikiliza. Asante sana.
Asante kaka Haji. Nafikiri naam, dokta, naona una blink. Karibu dokta.
Asante sana. Mimi sitazungumza sana na nitapeleka maswali yangu kwa Balozi Abdul Samad kama nitakuwa nimelipatia jina lake vizuri. Nianze tu kwa kuuliza swali kwamba katika serikali yoyote ambayo ina project kubwa kama hizi za uchimbaji mafuta ambazo tunaelewa kwamba zinahitaji capital intense za hawa wawekezaji, katika kuwekeza katika project hizo, na mashirika yanayokuja kufanya hizi kazi huwa tayari yana uzoefu wa kuzifanya hizi kazi katika sehemu zingine, na mafanikio mengi kama alivyotaja mzungumzaji aliyepita katika sehemu zingine, hizo serikali zao huwa zinapotengeneza budget ambayo itaendana na zao, kwa mfano la mafuta au madini. Sasa nielekeze zaidi katika Zanzibar, katika mafuta. Wewe umesema kwamba hauko katika upande wa serikali, na labda utusaidie, unaishauri serikali
Jamani, naona dokta umemaliza swali au mimi sikuwa nakusikia mwishoni ulichokuwa unaongea.
Naona amepotea ghafla, alafu amemute nani mic.
Dokta, naona tutampa nafasi yake akirudi. Swahili, karibu.
Haya, asante sana, asante sana.
Swahili ulikuwa unaongea.
Ya.
Haya, sasa hivi unasikika. Karibu.
Haya, asante sana, asante sana mheshimiwa, asante sana nyote mnatusikiliza. Mimi nilikuwa na swali tu la chapuchapu kumuuliza mheshimiwa hapo kwamba katika maswali ya hii sekta ya mafuta na gesi katika kwa Zanzibar pale, katika watu wa chini ambao ni watu wa chini kabisa watafaidika vipi ambayo na hii na katika mambo ya mafuta na gesi na vile vile kuwa na je, tunaweza kuwa na mipango pale ya kuweza kuwasaidia kizazi kipya na au kizazi kesho kwa elimu ambayo mafuta yatatayarisha vijana ya kwenda kusoma ya kuja kusoma huku nje manake yani kitu kama hicho nilikuwa nataka kujua tuna labda watafaidika vipi na hayo mafuta kwa wale ambao low life. Asante sana.
Asante Swahili. Na balozi, karibu ujibu hayo maswali ambayo yameelekezwa kwako, alafu tuangalie tena kama kutakuwa na maswali au mchango. Karibu balozi.
Asante sana. Kwa wale ambao wamejoin hivi sasa, mimi naitwa Abdul Samad Abdulrahim, ni mwanzilishi na mwenyekiti wa Association of Tanzania and Zanzibar, both sides, oil and gas, lakini vile vile ni balozi wa heshima wa Brazil kwa Zanzibar. Mada napenda niwarudishe watu kidogo tu focus kwenye mada, maana naona kidogo watu wanatoka nje ya mada, wengine wanafikiri mtoa hoja au mada mimi ni mtendaji au mfanyakazi wa serikali. Mimi ni mdau wa sekta ya mafuta na gesi. Mimi sio msemaji wa serikali wala mimi si mtendaji au mtu ambaye yupo katika serikali. Sisi ni wadau kama nilivyokwisha kuzungumza, lakini ni patriots wa Tanzania ambao tumeguswa na tunataka maendeleo. Ni wana maendeleo ambao wanataka kuona manufaa ya nchi ya Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo nimeona niweke hilo wazi ili tuende mbele. Kulikuwa na mzungumzaji aliyepita amezungumza kuhusu Zanzibar kuwa na umeme wake. Nafikiri ili again kwa position yangu kama ni mdau wa sekta binafsi, nafikiri mtakubaliana nami kwamba bado serikali iko katika hatua ya kuengage investors katika kuhakikisha kwamba ina umeme wa kutosha, lakini serikali kupitia wizara yake imekuwa ikiangalia kwamba yoyote anayekuja kuwekeza nchini basi awe kwanza ana vigezo, lakini pili ana uwezo wa kifedha, lakini ya tatu ule umeme ambao anataka kuja kuiuzia serikali basi uwe katika hali ya ubora na unafuu, ya sio tu kuwa na project. Kwa hiyo hilo nani. Lakini la pili alizungumza kuhusu hofu ya corruption. Corruption imekuwa ni cancer duniani kote, sio tu katika bara la Afrika au nchi za nani ziloendelea. Ni suala ambalo lina athiri watu, linaathiri nchi na taratibu zake. Lakini tu kwa kulizungumzia kwa upande wetu wa Zanzibar, sifikirii kwamba hili ni subject of a discussion. Labda tuiachie serikali iwe katika position ya kuliongelea hili swala, lakini kwa kuzungumzia hii sekta ya mafuta na gesi, hii ni capital intensive sector. Tusiangalie yale madude makubwa makubwa. Mimi kama ni mdau, ningetoa wito kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ambao wanataka kuchangamkia hizi fursa, wasitizame vitu vikubwa vikubwa. Sisi tutizame ule mnyororo wa thamani, tunasema value chain ya huu mradi au miradi, kuhakikisha kwamba wazawa wanapata hizi fursa, lakini vile vile wanajengewa uwezo wa rasilimali watu, lakini chengine kwamba wanashirikishwa kikamilifu kwa namna mbalimbali including warsha, wanashirikishwa katika zabuni, wanashirikishwa katika tender process na kusaidiwa na and so forth and so forth. Lakini katika sekta hii nipende tu kuwatoa hofu, maana limezungumzwa ishu ya hofu katika sekta ya mafuta na gesi. Moja ya kitu ambacho kinazungumzwa kila wakati, kila kona, na moja katika kipaumbele ya hii sekta ni transparency. Na hili kwenye upande wa mafuta na gesi husikii, sio kama miaka iliyopita. Siku hizi kuna kitu kinaitwa uwazi, transparency. Tenda zinatakiwa ziwe wazi na wanaoshiriki wote wanajulikana, bahasha zao wanapotenda zinakuwa zinafuata taratibu na kanuni na sheria. Lakini vile vile kuna issue ya governance ya katika sekta hii ya mafuta na gesi. Ni sekta ambayo watu wengi wamekuwa wakishindwa kupenetrate katika hii issue ya corruption, kwa sababu wanajua kwamba kila kitu katika hii sekta ni governance, process and procedure. Kuna ethical issues, kuna issues za accountability, kuna issues za yule mtu anayekuja kwenye zabuni anahakikisha anafuata sheria na kanuni za anti-bribery, ya anti-corruption and vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yamezidi kupaliliwa na kugongelewa misumari kwa kutotoa mianya ya corruption. Lakini kingine kuna kitu kinaitwa local content ya kuwashirikisha wazawa. Kwa kweli nipende tu kushukuru serikali zote mbili za Muungano na Zanzibar kuhakikisha kwamba wazawa wanashirikishwa kikamilifu katika zabuni kwa kupitia sheria zetu za local content. Kwa upande wa bara, local content tumefanyia marekebisho, tumeifanyia mapitio tena 2017, lakini kwa upande wa Zanzibar bado hiyo ni process ambayo ipo katika final stages ya kuwa na sheria ya local content ya mzawa, ili hizi zabuni ziweze kubakia kwa wazawa, lakini hii miradi wazawa waweze kuona wanashirikishwa, lakini vile vile fedha zinazotumika katika miradi zinakuwa na zinabakia ndani ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndio element ya ile hofu katika corruption ambayo nimeizungumza, lakini vile vile limezungumzwa na ndugu yangu hapa anaitwa Mswahili au Swahili, sijalikechi jina lake vizuri. Amezungumza mengi kuhusu namna gani ya Wazanzibari wa chini, wa hali ya chini wataweza kunufaika katika hii miradi. Mimi naomba nilenge hapo kwa sababu ni sekta ambayo ninaielewa na ninafahamu ile value chain vipi watu wanashirikishwa, na sitaki kujisemea sana nikaonekana mimi na base only upande mmoja au ninaipigilia debe sana. Mimi nitaongelea kwa nafasi yangu kama nilivyozungumza as a private and informal capacity, lakini nitaizungumzia kama ni mwenyekiti wa bodi na ni mdau katika sekta hii. Kwa hiyo kwenye ishu ya Wazanzibari watanufaika vipi katika hizi rasilimali zao, Kwanza kwa kuhakikisha yale niliyozungumza huko juu kwamba issue za corruption, anti-bribery, kuweka kanuni, sheria, utawala bora, lakini kuhakikisha kwamba governance issues iko pale na kuna hizi local content law ambazo zinampa Mzanzibari au Mtanzania fursa ya kuhakikisha kwamba anashirikishwa, lakini ana uwezo wa kuwa na ubia na kampuni za nje au mdau wa nje ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kama nilivyokwisha kuzungumza, oil and gas au mafuta na gesi, hii sekta ni very capital intensive, na sio watu wote wenye kipato au kipaji cha kuweza kushiriki katika fedha katika hii nani, inahitajia hela nyingi, na ndio maana kuna hiyo room ya kuwa na ubia na makampuni ya nje au benka au kampuni ambayo ni technical inaweza kuingia nani. Kwa hiyo tunapoizungumzia kunufaika, kuna namna nyingi za wadau kunufaika. Kwanza kuna katika services. Hawa wawekezaji wanawekeza hela nyingi katika miradi. Kwa hiyo miradi hii inapelekea wanahitajia logistic companies, wanahitajia cement, wanahitajia maloya, wanahitajia chakula kwa maana ya kwamba catering companies, watahitajia goods and services, watahitajia maziwa, mayai, mikate, kuku, nyama. Sasa hivi ndio vitu ambavyo yule mtu wa chini anaweza kunufaika. Na tuje katika mfano hai wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kuja Uganda, ambayo sisi tumeshiriki kikamilifu pamoja na kuweka sheria nyingine ambazo tunasema ring fencing goods and services kwa ajili ya Watanzania. Mradi huu wa bomba la mafuta tulikuja tukaweka item 17 ambazo tulisema hizi item 17 hawezi kuja mtu yoyote kutoka nje kuja kufanya au kuingia katika mradi huu wakati wazawa wapo. Hiyo inajumuisha logistic, inajumuisha catering, cement, nondo, wauza maziwa, wakina asasi hao. Kwa hiyo hawezi kutoka mtu China akasema mimi na nondo zangu nataka nije niuze hapa. No. Kwa hiyo tukasema vile vile ili kuhakikisha kwamba wazawa wananufaika, mradi huu wa EACOP uwe ni mfano kwa miradi yote na tu replicate ile structure au framework tuliyoitumia katika ule mradi, tuje tuiweke katika miradi yote pamoja na LNG, pamoja na Zanzibar na miradi ya hali kadhalika. Hiyo ndio utakapomfanya yule mzawa aweze kushiriki kamilifu, badala ya kwamba ana makampuni ya nje yanakuja kuchukua kazi. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili tukasema kuna haja ya kureview bank system zetu kumwezesha Mtanzania, kwa maana nini? Kwamba loan iwe affordable, lakini hizi bureaucracy zipunguzwe, ziondoshwe. Na la tatu, loan zetu riba yake iwe ya chini, kwa sababu makampuni mengi ya nje, nchi za China, India na mataifa mengine, inatoa zero interest rate, inatoa nani zero tunasema hizi bureaucracies zinakuwa hawana bureaucracy, lakini vile vile wanawapa watu wao au mataifa, sorry, wanawapa makampuni yao nani affordable finance ambao wanaweza kushiriki very aggressive. Sasa mtu anatoka India anapewa zero interest rate, anapewa zero collateral, anakuja Tanzania, anashiriki miradi, anapata. Sisi mtu wetu Mtanzania au Mzanzibari unampiga 27% interest rate, unamwambia in order for me to give you this mtaji, lete collateral ya bilioni 10, anaitoa wapi? Yule mtu unamwezesha au unammaliza? Kwa hiyo kulikuwa na haja kubwa sana mabenki yetu, ili hili suala linazungumzwa, tunawafaidisha vipi locals, watu wetu, Kwanza kwa kuhakikisha kwamba wanapewa interest rates zilikuwa chini, collateral zina nani, hayo mabureaucracy yanakuwa removed ili kuhakikisha kwamba mataifa ya nje hayaji kuchukua kazi. Lakini kingine, ili kuhakikisha kwamba watu wa chini wananufaika na wanafaidika, kwanza kuhakikisha hii ring fencing katika kila mkoa, kila kata na wilaya ambayo mradi upo, ni kuhakikisha watu wake wa katika kila kile kitongoji, kata, wilaya na mkoa au nchi, kuhakikisha kwamba wale watu wao wa maeneo yale wanafaidika. Kwa maseremala wanachukuliwa, wanauza mama nani hawa, mama lishe, tunasema baba lishe, wauza nyanya, wote wanachukuliwa bidhaa zao ili kuhakikisha ule mzunguko wa fedha unabakia pale kwao, lakini wao wanachukuliwa kuwapata ya ile growth. Lakini ya tatu kwamba wanashirikishwa ili na wao waweze kukua, kwa sababu utakapokuwa na mradi wa kwa mfano Pemba, wewe ukamchukua mtu kutoka Tanga anauza nyanya ukamleta Pemba, ina maana yule aliyeko Pemba umemuua kipaji chake na umeua biashara yake. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba maeneo ambayo miradi ipo watu wa chini wanashughulishwa, watu wa chini wananufaishwa. Lakini kitu kikubwa, ndugu zangu mnaonisikiliza, hii industry ya mafuta na gesi inahitajia watu wenye vigezo. Huna vigezo, hata wewe uwe mjomba wako ana bilioni 20, ana factory ya nyanya nzuri, lakini ikiwa haimeet standard ambazo ziko international standards, zina vigezo, zinafuata sheria na kanuni, na hizi haya yote unayozungumza, issues za nani, governance issues na vitu kama hivyo, ikiwa hakuna basi hamtoweza kushiriki, hamtoweza kupata zabuni. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wa chini kuhakikisha wanajua vigezo, na ndio maana hivi karibuni na miaka iliyopita tumekuwa tukifanya ile roadshow, tunakwenda kila kata, kila mkoa, kila wilaya, tunaonana na wananchi kuwaeleza miradi iliyopo, fursa zilizopo, lakini vile vile vigezo na jinsi gani ya kushiriki na jinsi gani ya kuwasaidia hawa watu wa chini ambao wengi hawajui kusoma, wengine hawajui hata kutumia kompyuta. Kwa hiyo tumekuwa tukiengage na wadau wenzetu kama hivyo, tuna nani hawa GIZ kutoka Ujerumani, ili shirika lao ambao wamekuwa wakitusaidia sana katika kuhakikisha kwamba wanawajengea uwezo watu wa chini, kwanza kujua hizi standards, pili kujua how to write a business proposal, how to do a tender and how to respond au how tunasema Kiswahili, jinsi gani ya kushinda hizi tenda na jinsi gani ya kuweza kujua vitu gani vinaulizwa kwenye tenda. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja, tumekuwa tukishirikiana na Baraza la Uwezeshaji kule Tanzania bara na huko Zanzibar vile vile, Baraza la Kuwezesha Watu Kiuchumi na stakeholders wengine ambao ni wengi tu tunaoshirikiana nao. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kuhakikisha kwamba mdau wako Mtanzania au Mzanzibari ananufaika kwa kuhakikisha kwamba miradi yote inamgusa yeye aliyoko chini. Lakini cha mwisho ni skills. Tuna issue kubwa hapa gap. Leo nimetembelea, mtaona katika news nafikiri kesho, nimetembelea Karume Technical College hapa Zanzibar kutaka kujua, je, wamejipanga vipi katika oil and gas, wamejipanga vipi katika automation, wamejipanga vipi katika carpentry, kwa sababu tunapoizungumzia oil and gas is a full value chain, na nimeshuhudia, nimeona kwamba wana changamoto, bidhaa zetu zile hata zile za waseremala havina, we are not adding value to our carpentry ili kuweza kutoka nje. Bidhaa zetu hazitoki, kwa mfano mbao zikisha kuchongwa na vitanda vyetu havitoki hata kwenda Malaysia, hakitoki hata kwenda Dubai, kwa sababu finishing is very poor. Kwa hiyo tumekwenda kuangalia hiyo namna ya kuwaweza kuwasaidia hii Karume Technical College Pamoja na wadau ambao hivi karibuni tutaitana ili kuweza kuwasaidia na wao waweza kupiga hatua. Lakini cha pili ni kuwajengea uwezo wa technical, kwa maana ya ufundi wa mikono. Tuliwaita miezi iliyopita Bosch, kampuni ya Bosch ambayo imetoa nayo msaada. Tumewaita NRGI, Natural Resource Institute Governance, wale wamekuja Zanzibar, tunashirikiana nao. Kwa hiyo tunataka kufanya hayo mapinduzi ya kifikira, mapinduzi ya elimu, lakini vile vile tulikuwa tunaishauri serikali ibadilishe mitaala yake, ibadilishe technical vocational centers ziwe zina vyombo au equipment ambazo Mtanzania ana uwezo wa kushiriki katika hizi technical college au vocational center, ikawa akitoka pale anaajiriwa, sio akitoka pale anarudi tena anakuwa hana, kwa sababu zile equipment haziendani na wakati ambao tuliopo. Mimi nipende kutoa nipe shukrani serikali hii ya awamu ya Mheshimiwa Samia na Dr. Mwinyi kwamba wamejikita sana katika kuhakikisha skills. Nimeona kule Mheshimiwa Makamba ameannounce Lindi anakwenda kujenga technical vocational centers ya oil and gas Lindi kwa ajili ya mradi wa LNG, na Zanzibar vile vile wapo katika hiyo hatua ya final master plan, na leo nimeiona hiyo kitu kule Karume. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ya kuweza kushirikiana kwa pamoja. Kidole kimoja jamani hakiui chawa, inahitaji vidole cha pili ili tuweze kumuua chawa. Kwa hiyo tunahitajia sote mlioko nje, Marekani, London, Saudi Arabia, whoever you are, lazima turudi nyumbani. Nyumbani kumenoga, tena kumenoga kweli kweli. Tushirikiane kwa pamoja, tusaidie nchi yetu ili tupige hatua. Tusiwe kazi yetu kulalamika nje, isiwe kazi yetu kupiga makombora huko nje kwa kuwalaumu viongozi wa serikali. Tanzania inamhitaji Mtanzania aweze kurudi nyumbani, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuache hizi siasa ambazo hazitujengi. Siasa yetu tujikite katika mapinduzi ya uchumi na kusaidiana katika kuleta tija katika nchi yetu na wananchi wetu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Balozi, lakini na mimi ningependa sasa hivi kuchangia kidogo kutokana na mada tuliokuwepo, na kama tunavyojua uchimbaji wa mafuta kama ulivyosema ni process, na kama ni process, maana yake kama serikali zinatakiwa ziwe na mkakati wa muda mfupi, wa muda wa kati na muda mrefu. Serikali ya Zanzibar imekuwa na ikilizungumza hili jambo la uchimbaji wa mafuta. Tulimsikia nafikiri wakati wa sheni kidogo zikatiwa saini, na sasa hivi Rais Mwinyi kalirudisha tena, lakini tuangalie tumewatayarisha vipi Wazanzibari, tumewatayarisha vipi watu wa chini, kwa sababu si tunakwenda kwenye hii biashara ya uwekezaji wa mafuta ambayo wewe umesema ita cost billions of dollars. Sawa, tunakubali, lakini tunahitaji Wazanzibari, yule Mzanzibari wa chini anufaike moja kwa moja. Mzanzibari wa hali ya chini hawezi kusupply mayai. Mzanzibari wa hali ya chini hawezi kufanya logistics. Mzanzibari wa hali ya chini hawezi kusupply maziwa. Mzanzibari wa hali ya chini hawezi kupeleka hata samaki, aambiwe apeleke samaki, hawezi. Na tukiangalia industry yenyewe, industry itakuwa ni kubwa na itahitaji watu wa aina tofauti, ukianzia katika trade school, nikimaanisha kwamba tutahitaji watu ambao ni mafundi seremala, tutahitaji mafundi umeme, tutahitaji matechnician, tutahitaji operators, watu wengi ambao industry inahitaji. Lakini tuiangalie serikali inaitayarisha vipi jamii, inatayarisha vipi watu wake. Hatuoni serikali kufungua vyuo, hatuoni scholarship ambazo zinatangazwa. Tutasikia scholarship mbili tatu ambazo Mzanzibari wa hali ya chini ambaye tunamhisi au tunamjua kwamba huyu lazima awe qualified, hawi qualified, na bado nafasi hizo hizo zinakwenda kwa watu ambayo wana ushawishi au na nafasi zitakwenda kwa vijana ambao ni watoto wa viongozi wa serikali.
Kwa hiyo ukiangalia hizo nafasi za ofisi, mageologist na watu wengine wa juu, sawa, wache watu wa viongozi wachukue, lakini hizi nafasi za chini ambazo Mzanzibari wa hali ya chini zitamgusa moja kwa moja, kwa sababu kutakuwa na mapilot ambayo mapilot lazima zitakuwepo helicopters ambazo zitawapeleka watu kutoka airport, kutoa airport kuwapeleka katika rigs, katika deep sea ambapo process inafanyika. Tutahitaji mapilots. Sawa, Mzanzibari wa hali ya chini hawezi kuipata nafasi, lakini tutaipata, tutakuwa na nafasi za mapilot wa tags ambazo hapo sasa tutaangalia wako Wazanzibari wangapi. Kuna Wazanzibari maelfu ambao mpaka sasa tayari wana hizo license za kuendesha matag, wana ma license ya kuendesha mameli. Je, hawa Wazanzibari wao watakuwa na nafasi gani? Hatupewi mrejesho, serikali haiweki mambo wazi kwamba hii ndo itakuwa process ya kuwaajiri Wazanzibari, hii ndo itakuwa namna gani ya kuwatoa Wazanzibari sasa hapa tulipo, kuwapeleka sasa katika huu uchumi ambao sisi tunautaka, kwa sababu tumeona Zanzibar ilipoanzishwa utalii kilikuwa kipo chuo kimoja ambacho chuo chenyewe hakimtayarishi Mzanzibari moja kwa moja kwenda kufit katika nafasi za utalii. Leo ndo unakuta Wazanzibari wanalalamika kwamba sisi tuko Wazanzibari, lakini tukienda kuomba kazi katika mahoteli, japokuwa tumesoma katika chuo ambacho tunacho, bado unakuta hupewi nafasi, unaambiwa chuo hakijawa qualified au utapewa excuse nyingine. Kwa hiyo bado Wazanzibari wanahitaji kupewa, kuwa encourage na sio kuwa encourage, serikali kuchukua hatua hasa kwamba sasa hivi tunakwenda katika uchumi wa uchimbaji mafuta, tuwatayarishe watoto wa Kizanzibari, tuwape scholarship. Sawa, mimi sioni kwamba hakutakuwa na ubaya ambao tutawapa wageni kwanza waanze kufanya process za uchimbaji, lakini kama tunawapa wageni hawa wa kwetu tunawafanyaje? Tumeandalia mazingira gani ya kwenda kufit? Au itakuwa ni wageni baada ya wageni baada ya wageni? Kwa sababu mi nitakupa mfano, mi nafahamiana na Wanigeria ambao wao walikuwa wanachimba gesi huko Mtwara, na wao kazi zao nini? Ni mafundi umeme. Sasa utaangalia kwamba je, Tanzania sisi tunakosa mafundi umeme wa kwenda katika rigs, lakini kwa sababu wanakosa Watanzania wenyewe wanakosa zile fursa ndogo ndogo tu za kuwapeleka trade school, kupata certificate, kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo tukija katika upande mwingine wa uwekezaji, kama wewe mwenyewe ulivyosema, unakuta bado Wazanzibari hawawezi kabisa kuengage moja kwa moja katika hiyo biashara. Nafikiri hili nitakuwa nalirudia, biashara ya kuuza mayai kama hiyo nitakuwa ninalirudia, lakini bado samahani, naomba nije katika hili tenda, swala la tenda. Swala la tenda hakuna transparency kama unavyoisema. Tumeona, tunajua, juzi tu hapa kulitokea mzozo, na si mzozo, serikali iliambiwa kwamba Danata imepewa airport ya Zanzibar Terminal 3 bila kuwa na tender process. Kwa hiyo unatuhakikishiaje kwamba ikiwa Danata tayari keshapewa process, keshapewa tenda ya kuiendesha Terminal 3, kutakuwa na kampuni ambayo hakuna, ambayo itakuwa haijachaguliwa na kupewa tenda? Maana yake nakusudia, ikiwa serikali itaamua tutadeal na BP, kwa hiyo hata Shell akitaka kufanya kazi atazuiliwa, au akiwepo kampuni nyingine ikitaka kufanya kazi itazuiliwa, kwa sababu tu serikali imeamua huyu anafanya kazi dunia nzima, nani asiyomjua BP, nani asiyomjua na production yake. Kwa hiyo hapo nahisi bado serikali inatakiwa iwe wazi zaidi, mifumo irekebishwe, kwa sababu tunazo taasisi ambazo hazina meno au hazifanyi kazi zake kikamilifu. Tunayo taasisi ya kupambana na rushwa. Rushwa ni jambo ambalo linatokea kila siku, ubadhirifu unatokea, na Mpaka maripoti ya CAG yanayopelekewa rais yanaonyesha wizi wa pesa, lakini hatuoni hatua. Kwa hiyo ndo kule kule tunarudisha kwamba badala ya mafuta haya kuyachimba ili Wazanzibari wanufaike, haya mafuta yatachimbwa ili watu wachache wanufaike, na Wazanzibari tutabakia katika kule kule katika dimbwi la umasikini, badala ya kuwa hili sasa ndo litutoe, kwa sababu tayari tumeona visiwa tayari vimeuzwa, bado kwa hali ya moja kwa moja tumemsikia Mheshimiwa Rais anasema sasa umefika wakati wa watu kupanda maflyover, lakini huyu mtu wa hali ya chini bado tunakwenda katika mahospitali hakuna kitu. Na hisi bado tunahitaji dira ya nchi kutuonesha kwamba tunatoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Dira ya muda mfupi, dira ya muda mrefu ya wakati na dira ya muda mrefu, kuionyesha kwamba kama ni nchi wapi inakwenda, na katika kila ambayo ni big projects, billion dollar projects, ionyeshe kabisa kwamba nisiwe mi mpaka nije hapa nikusubiri mheshimiwa balozi uje, nimsubiri rais aje. Tuende katika website ya serikali ionyeshe kwamba huu ndio mradi utakuja kuhitaji watu hawa, ionyeshe uchangamano wote, nini kinahitajika. Isiwe kwamba kila kitu tunamsubiri rais aje atuambie, tunamsubiri waziri aje kutuambia, hata kama hatuna muda hana muda. Kwa hiyo serikali inatakiwa ije ituambie moja kwa moja, iweke mambo yake hadharani kabisa, ni transparency, iwe transparency iwepo, wananchi tujue nini kinaendelea, ili ikiwa mwananchi atashindwa kufanya mwenyewe basi ashindwe kufanya mwenyewe. Na ndo hilo nafikiri hata nyinyi mlipokwenda Omani mlikuta hilo neno Omanization, kwamba Waomani walipoanzisha uchimbaji wageni walishirikishwa, lakini wapi Waomani wanakwenda? Waomani wakaona sasa ni nafasi yetu sisi Waomani kuwasomesha watoto wetu na wao wachukue nafasi katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ukienda Oman, ndo maana unawakuta sehemu mbalimbali katika sekta tofauti, Waomani wenyewe ndo wanadominate. Asante, asante. Naomba sijui nani mwenzangu alikuwa anaendelea sasa. Karibuni sana, na naomba kurefresh mada yetu ya leo katika chumba cha Gumzo la Ghassani ni Zanzibar na uchumi wa mafuta na gesi, changamoto na fursa.
Mm.
Karibuni, karibu Mtume.
Na asante, naomba nichangie. Kifupi niongeze nyama maelezo ya wajumbe waliopita ikiwemo wewe. Zanzibar kwa sasa inahitaji mabadiliko na mapinduzi ya kimtazamo, mapinduzi pia ya kisiasa, kwa sababu nimemsikia balozi hapa anazungumza kwa jinsi gani anasema Rais Mwinyi na Rais Mama Samia Suluhu walivyo makini kwenye jambo hili. Kifupi niseme ni kweli hawa watu ni watu ambao wako makini, na tarajio letu sisi wa Tanzania na Wazanzibari kwa ujumla kutaka kuona Zanzibar inaanza kuwa yani kama ni kifaranga cha kuku kilichokuwa chini ya kuku mkuu, ni kuku ambaye sasa Zanzibar inatakiwa yani, tuone kuku anajiendesha mwenyewe, na hii kama alivyozungumza mzee nani hapa balozi kwamba kuna bahati ya hawa watu kweli, mama ni Mzanzibari na Mwinyi pia ni Mzanzibari, ingawaje zipo rabsha za mtazamo tofauti. Hawa watu wanahitajika sasa watengeneze mabadiliko ya makusudi. Hii bahati tulionayo sasa ya Wazanzibari, Mzanzibari, rais wa Tanzania kuwa Mzanzibari, bahati hii itumike, asiiache akaiacha njiani, ikafikia hatua Wazanzibari wakarudi kule tulikotoka. Naamini sasa asipotengeneza upendeleo, sio upendeleo, niseme upendeleo kwa mtazamo wangu tu, kwa udhaifu huenda kutafakari, lakini niseme asipoandaa program maalumu ya kuifanya Zanzibar akaiacha mikononi mwa Wazanzibari wenyewe, hii ina fursa, asipoitumia sasa itakuwa basi tena. Kwa nini? Zanzibari ni nchi ambayo inaangaliwa na jumuiya nyingi za kimataifa, hasa hata Tanganyika. Tunao udugu, tunazungumza tunao udugu, lakini udugu wa Wazanzibari wenyewe kwa wenyewe kwanza ni udugu wenye huruma, ni watu ambao wanahurumiana sana, na ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa akida ya kufahamu nani ni nani katika kipindi gani.
Ingawaje ziko nifaki kama alivyozungumza mjumbe aliyopita, nifaki ndogo ndogo ambazo zilitakiwa zisimamiwe sasa na hawa wazee, hasa mama. Sasa nini kifanyike? Mtazamo wangu, sio nauliza swali, nini kifanyike? Msingi mzuri wa kufanya kama vile mafundisho ya nadhani kuna mchanganyiko wa watu wenye itikadi na imani tofauti, lakini ichukue mfano huu kwa wengi, najua takwimu tulionayo nyingi humu, wengi wetu ni watu ambao ni waumini wa Kiislamu. Kama vile mafundisho ya dini yetu yanasema udugu wa kumsapoti au thamani ya kumpa mtoto wako nguo ni wajibu. Hiyo ni wajibu, hiyo sio sadaka. Sadaka ni ile ambayo unatakiwa uitoe nje ya wewe, nje ya familia yako. Yaani mama yako kumpa mchele kilo 2 ni wajibu wake. Sasa kuna namna ya kumpa mtu mwingine kitu kingine, ile ndio itaitwa sadaka. Ni kama vile unatolea sadaka. Kwa maana gani natolea mfano huu, ingawaje itakuwa huenda sijaeleweka vizuri. Maana yangu Zanzibari ina mtazamo inatazamwa kwa namna moja ama nyingine, na niseme kwamba mama sio rais wa milele. Mama ni rais ambaye anatarajia kubaki mamlakani, lakini pia atatoka kadri katiba za jamhuri zinavyosema au misingi ya makubaliano ya kisheria yalivyo. Sasa atakavyotoka, haya tunayoyaona sasa Zanzibar yanaonekana kuwa huru, yataanza kubanwa kwa namna rais gani atapatikana kipindi hicho na mtazamo wake ni upi. Haya tunazungumza makorokoro matiara madudu yasiyoeleweka yaliyoletwa kwenye kupandikiza katika mizigo, yani imepandikizwa mizigo kwa Watanzania, kwa Wazanzibari maskini. Hii inatokana na mifumo ya marais waliopita, bila shaka ni marais waliopita, na ule ni utashi. Sasa kama iko sadaka yako mazingira, uko ukweli na uaminifu kwa serikali iliyoko zilizoko sasa ya jamhuri na ya Zanzibari, uaminifu huo ni kutengeneza mazingira yawe ya kikatiba, yawe ya kimsingi wa aina yote, kuiacha Zanzibar katika misingi huru sana, misingi ambayo hata kama akaja mtu ambaye si Mzanzibari kama Masamia, akatokea mtu toka Tarime au akatokea mtu Songea, Mbeya, akawa rais wa nchi hii, misingi hiyo asiiguse. Zanzibar ianze kupumua kama ilivyokuwa imepumua kipindi cha huko nyuma. Lakini tukasema tu kwamba fursa hii tulionayo mama, kwa sababu anawaza mama ni Mzanzibari, kwa kusubiria tu utashi wake, tunaweza kukuta yakajitokeza yasiyojitokeza, tukarudi Zanzibar katika misingi ya hatari na baraa kubwa kuliko tulikopita. Nazungumza, najua mi si Mzanzibari, ila naona misingi ya Zanzibar inavyopelekwa, namna Zanzibar inavyoingia katika mikono ya watu ambao unaweza kusema si salama. Msingi wa Wazanzibari ni umoja na ungwana. Ungwana huu ambao sasa unaonekana kwa hatua moja ama nyingine kujitokeza, utulazimishe ikibidi tutafute namna ambayo rais, sio kwa kumuuliza maswali kama anavyoulizwa kama alivyozungumza mjumbe uliopita, tushauri, tumwelekeze nini kifanyike.